Basi tuingie katika somo ambalo tayari mtumishi wa Mungu amesoma, na mimi napenda kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 9 mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Basi turejee kwenye Biblia, tufunue Biblia zetu. Biblia Takatifu, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorintho ya kwanza ile sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9. Je, mimi si huru? Mimi si mtume? Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu? Ninyi ni kazi yangu katika Bwana. Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi. Kwa maana ninyi ndinyi muhuri wa utume wangu katika Bwana. Hilo ndilo jawabu langu kwa wale wanaoniuliza. Je, hatuna uwezo wa kula na kunywa? Hatuna uwezo wa kuchukua pamoja nasi mke aliye ndugu, kama wao mitume wengine na ndugu wa Bwana wa Kefa? Au je, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutofanya kazi? Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, ninanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi yayo hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima na kutumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwamba unalo neno la wakati katika wakati na majira ambao Mungu wa majeshi umeyaweka kwetu. Na ndipo tunapokwenda kusikia kutoka katika kitabu hiki cha Wakorintho, barua na maandiko haya ambayo yameandikwa kwa ajili yetu tupate kujifunza. Sema na sisi Bwana, nami mjoli wako mjakazi wako niko mbele yako, ukanijalie neema mbele ya kutaniko hili na watumishi wako hao walioko mbele zako, ukawashibishe mwenyewe, kwa sababu umekwisha kujua wanahitaji nini hata kabla hawajaja mbele zako. Mungu wa mbinguni, kuweko mahali hapa Bwana, unahitaji kusema nao. Utubariki sisi sote, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Mstari ule wa kwanza ambao tumeanza kusoma katika ile sura ambao tumesoma sura ya 9 mstari wa kwanza, Paulo anazungumza maneno haya na kusema kwamba je, mimi si huru? Mimi si mtume? Nami nikapenda tuanze kwanza kuliona neno mtume. Mtume ni nani? Kufuatana na maana ya asili ya neno mtume, Yesu alitoa jina hili kwa wateule wale 12 aliowachagua. Ni kwa sababu baada ya muda wake aliwatuma ili waende wakautangaze ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anajieleza juu ya utume wake katika ule mstari ule wa kwanza, anazungumza ya kwamba je, mimi si mtume? Mimi sikumwona Bwana Yesu Bwana wetu? Je, mimi ninyi ni kazi yangu katika utume wangu mbele za Bwana. Haya yalikuwa ni majibu ambayo alitamani kuwasemesha au kuwajibu watu waliokuwa na maswali juu yake. Maana tunaporejea ya kwamba yeye hakuwa miongoni mwa wale 12 wakati Yesu anawachagua waingie katika huduma yake na kuwafundisha kwa muda ule wa miaka 3.5, kama ambavyo tunajua kwamba Yesu alitumika kwa wakati huo na hatimaye akapaa mbinguni. Yeye amekuja baada ya hao.
Basi wengine hawakumkubali kwamba yamkini naye ni miongoni mwa mitume waliochaguliwa na Yesu. Wengine hata huduma yake hawakuikubali mapema, walijaribu kuipinga kwamba huyu hatumjui. Yamkini hata mitume wenyewe wale waliokuwa wamebakia waliona kwamba yamkini huyu hakumuona Bwana Yesu. Na hebu tuione Marko ile sura 16 mstari wa 15 hadi wa 18. Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu ile sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 18. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hiyo ni kazi wameelekezwa watumishi wa Mungu waliotumwa ili waende wakahubiri Injili kwa nani? Kwa kila kiumbe. Ina maana hapa wametumwa kutangaza upendo wa nani? Upendo wa Mungu kwa kila kiumbe, wahubiri Injili. Mara nyingi watu tunaposema kuhubiri Injili tunakomea kwa watu tu. Kumbe hata viumbe na vyenyewe vinahitaji upendo wa Injili ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukamkuta ndege yuko kwenye kiota ana watoto halafu ukamuua. Sasa watoto nani atawaletea chakula? Hayo makinda nani atawatafutia chakula? Mara zote ukimkuta sio kama huyo na nini ana watoto, angalau basi mayai yenyewe unaweza ukachukua ukaenda kufanyaje, kuyachemsha na hatimaye ukayatumia, yamefanya kazi, maana wewe ni mmiliki na mtawala. Kwa hiyo katika kuonyesha upendo, hata viumbe vingine vyote vinahitaji upendo wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata juu ya viumbe wa Mungu yamkini labda mifugo hivi, akiona mfugo wa mwenzake basi hamtaki, anaweza kumpiga akaja amevunjika mguu. Upendo wa kwake haujaonekana katika namna ya kufanya nini? Ya kuhubiri nini? Upendo wa Kristo. Ina maana hata kama kakukosea, karapunga, karakaranga, kara chakula cha mtoto umeanika, utamfukuza. Si ni mnyama huyu, ni ndege, naye anahitaji chakula. Sasa ale wapi? Maandiko yamesema kwamba jamani, hawana nini? Hawana shamba. Mungu mwenyewe ndio nini? Anawalisha. Ulijua anawalisha kwa namna gani? Si kwenye mpunga wako ule ambao umewanika, anataka awalishie hapo. Kwenye chakula cha watoto ulichoanika, anawalishia hapo, kuwaonyesha namna gani upendo. Wakaambiwa nendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini kuna maneno pale anasema, aaminie huyo atafanya nini? Ataokoka. Atakayelisikia neno lenu kwa Kristo, huyo atafanya nini? Ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo wamepewa, wameelekezwa wapate kuyafanya hao waliotumwa na Mungu kwa ajili ya ujumbe katika dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Tena mstari ule wa 17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kumbe kuna ishara ambazo zitawatambulisha ya kwamba hawa ni watu walioamini, hawa ni watumishi wangu niliowatuma, hawa ndio wameipokea Injili, zitafuatana nao. Neno la Mungu linasema, kwa jina langu watafanyaje? Na watafanyaje tena? Na kitu kingine hapo mbele, watashika nyoka, lakini hata wakinywa kitu cha kufisha hakitafanyaje? Hakitawadhuru tu, hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata nini? Watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwa pointi nyingine hapa wanaambiwa wasiogope, wasiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Na anajua ya kwamba katika safari ya utume wao na huduma yao watakuwa na maadui ambao hawaitaki Injili, hawaitaki neema ya Bwana iwafikie watu. Watajitahidi kwa namna fulani ili kufanya kinyume au kuzofisha safari yao au kutaka kuangamiza. Inasema ya kwamba wanapofanya kazi ya Mungu wasije wakaogopa, maana Mungu yuko pamoja nao. Hata kama wakishika kitu cha kufisha, hata kama wakila, Biblia inasema ya kwamba hakitawadhuru. Haleluya. Wamepewa uwezo, wamepewa nguvu, wana ulinzi hao. Haleluya. Kuna familia moja ilikuwa haimpendi mtumishi mmoja katika Kanisa mahali alipokuwa anatumika. Basi wameondoka na wazee wa kanisa kwenda kutembelea kwa familia hii, na kwa kuwa huyu alikuwa hataki, basi akaona kwamba sasa hawa leo nimempata kwa sababu amekuja. Akaandaa chakula ambacho watumishi wa Mungu wanakipendelea. Kama chakula gani jamani watumishi wanapenda? Hiyo hiyo kuku. Na kaugali kazuri kaliko changanyikana na udaga kakaletwa pale, ambako sasa hata kabla hujaomba unajua leo nashiba. Haleluya. Basi wakati wanajiandaa ili wapate kula chakula, na wakatamani tuombe kwanza, kwamba tunaweza tukala halafu tusahau kuomba, maana tutakuwa tumefurahi mno. Tuombe kwanza kwa ajili ya familia. Oh, walipoanza kuomba wakaendelea kububujika, kuomba, kububujika. Saa ikaendelea, ilikuwa dakika 2 kumbe 5, maana Roho Mtakatifu anashuka. Kumbe mama hakuwa amewekea mboga watoto wake, alikuwa ameibeba yote, ajue kwamba sasa amewapenda, ndio maana amewapa kuku mzima watoto. Kwa sababu sasa hawana ulinzi hawa, na kwa sababu amewaza mabaya juu ya watumishi, watoto hawa walikuja polepole, wakati wamefumba macho hawa wanasukuma maombi, wakabeba bakuli la mboga. Walipobeba bakuli la mboga wakaenda nyuma ya nini? Nyuma ya nyumba, wakaanza kushughulikia mboga, wakaacha ugali. Wameendelea kuomba tu hawa, wameendelea kuomba tu hawa. Waliposema kwamba na chakula kiombea, wakasema amina, mboga hafanyi nini? Haipo. Ndipo alipotoka mama watoto kusema imeenda wapi? Akajua ni watoto hawa tu, maana ni watundu sana. Alipoenda nyuma ya nyumba akakuta wanafanya nini? Wanamalizia mboga. Niambie alivyokuwa analia. Alikuwa analia hivi, mwanangu umekufa. Kumbe alitaka wafe wakina nani? Iko nguvu ya Mungu inayoweza kuwalinda watumishi wa Mungu hata wakawa salama mahali popote ambapo mtu anaweza kuwawazia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwona ameondoka tu anatembea yuko vizuri. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisema habari zake na wakazieleza nikazikubali, maana ni neno la Mungu linasema. Alipokuwa anahubiri injili ya namna hii ya kwamba hata kama ukila cha kufisha hazitakuangamiza, wakasema wale wataalamu wanaojua kuchanganya madawa na hatimaye yanaweza kuwa uharibifu au yakamuua mtu, wakamwambia wewe usidanganye watu kwamba ule cha kufisha ukae ubaki salama, basi tukupe kwanza wewe tuone kama utabaki salama. Na kwa sababu neno amelisema, mwenye neno analisimamia. Haleluya. Wakachanganya mkorogo wa kueleweka kwa dawa ile kali ambayo ukinywa mara moja tayari unafanya nini? Chini. Basi wakampa kikombe kizima kama cha chai ili kwamba anywe. Basi akasema leteni basi nimshukuru Mungu. Asante kwa kuwa Mungu umenipa neno hili kulisema. Na masikio ya watu hao wamesikia, wanataka wajue ya kwamba wewe ndio umefanya nini? Umesema. Haleluya. Basi akakipiga kikombe cha chai ambacho kimewekwa mchanganyiko wa sumu kali ya kumuua mtu mara moja. Alipokunywa hivi akamaliza, wakaanza kumwangalia labda atapata kizunguzungu. Yupo. Dakika 5 ikaisha, akasema kwamba twende tukakupime, kuna nini kimeingia huko ndani. Wakampeleka maabara, wakapiga ultrasound kwenye tumbo lake, wakakuta kama vile amekunywa chai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaze mabaya juu ya hao waliotumwa na Bwana. Mungu yuko pamoja nao kulithibitisha neno lake ambalo wamepewa, na katika hilo ndilo wanalolishuhudia katika huduma na utumishi wao. Hiyo ni wajibu wa watumishi wa nani? Wa Mungu, waliotumwa na nani? Na Mungu, mitume hao. Lakini kitu kingine ambacho wamepewa watumishi wa Mungu hawa waliotumwa ni kuwafundisha watu wa Mungu. Haleluya. Wanayo kazi kubwa ya kuwafundisha watu wa Mungu. Hebu tusome kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 20. Mathayo mtakatifu ile sura ya 8 mstari wa 20. 28 Mathayo mstari wa 20. Biblia inasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama nipo pamoja na ninyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wamepewa kazi ya kulifundisha kanisa, wamepewa kazi ya kuwafundisha waumini ili wapate kumjua Mungu vizuri, waweze kuwa na imani iliyosimama vizuri timilifu, wapate kumwabudu Mungu, lakini pia wapate kupokea baraka za Mungu katika kuamini kwao. Wasome namna gani? Hii inahitajika Kuwa na ushirika na watumishi wa Mungu wanapowaita. Bwana Yesu asifiwe. Wanaposema kwamba jamani, leo ni siku ya semina, waitike watu wa Mungu kama hivi, watakuwa na ufahamu, maana ndani ya watumishi wa Mungu wamepewa neema na kuachilia vitu vya kiungu kwa ajili ya watu wake wapate kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Paulo alipokuwa anasema kwamba ninyi ni kazi, ninyi ni muhuri wa utume wangu, alikuwa ameachilia mafundisho na amewasimamisha hawa watu waliokuwa wanaketi mbele za Mungu na kupokea kitu kutoka kwa watumishi wa Mungu. Haleluya. Tuwe na ushirikiano na watumishi wa Mungu ambao wametumwa na Kristo mwenyewe kufikisha ujumbe mahususi kwa wakati ambao Mungu amekupa neema ya wewe kuwa hai na kuwa miongoni mwa washirika katika kanisa la Bwana mahali ulipo.